Mimi napenda kumshukuru Mungu amemuondolea mume wangu na roho ya mauti.
Ameondoaje roho ya mauti?
Siku ya Jumatano asubuhi naelekea Kisongo kazini. Akanipigia simu.
Mume wako akakupigia simu.
Ndio.
Akakwambiaje?
Akaniambia mama, waangalie watoto.
Mume wako anakuambia waangalie watoto. Usilie basi.
Nikamjibu kwa nini baba? Shida ni nini, unaumwa? Akaniambia hapana. Siumwi ila najisikia vibaya sana. Akaniambia angalia watoto.
Angalia watoto.
Akaniambia watoto wako wapi? Nikamwambia wameenda shule. Akaniambia Jackson yuko wapi? Nikamwambia Jackson ameenda kazini Murombo. Akaniambia mpigie simu alafu nirudie. Nikampigia simu Jackson. Jackson akaniambia mama, niko kazini. Unaendeleaje? Akaniambia naendelea vizuri. Nikamrudia nikamwambia Jackson yuko ajambo. Akaniambia lakini waangalie watoto. Nikamwambia shida ni nini? Hataki kunijibu, akanikatia simu.
Akakukatia simu.
Akanitumia SMS. Akaniambia mama, waangalie watoto lakini uko wapi? Nikamwambia nipo kwenye gari naelekea kazini Kisongo. Akaniambia ukishuka naomba umpigie babangu simu
Babako yu babake mza mimi sasa.
wa kiroho. Nikamwambia sawa. Ulivyoshuka sijakawia, nikakupigia simu.
Ukanipigia simu.
Nikakueleza. Ukaniambia mwambie anipigie.
Nikakwambia mwambie mume wako anipigie simu.
Alikuwa sasa akaniambia sina vocha mama.
Akanipigia.
Nikamwambia tulia, nikamtumia vocha. Nikamwambia dakika mpigie, pigie baba chapu. Akapiga kweli. Napiga simu yake iko busy, nikipiga ya kwako iko busy. Nikajua hapo sawa kabisa
Hapo muunganiko imetokea. Tayari mawasiliano yamefika.
kabisa. Baada yake mmemaliza maongezi, akanipigia. Akaniambia mama anaendelea poa.
Anaendelea poa baada ya maombi niliyomwombea.
Kabisa kabisa.
Ay. Chapa makofi kwa Yesu, sema leo ndio mwisho wa kifo.
Amen.
Sema roho ya mauti haina nafasi kwenye maisha yangu. Haina nafasi kwa watoto wangu. Haina nafasi kwa mtoto wangu, kwa mke wangu, kwa mume wangu. Sema fire.
Alivyosema anaendelea poa, nikamwambia sawa.
Sawa.
Jana akaja Terati. Jana yuko soko la Terati. Nikamwambia vipi hali? Akaniambia niko shwari kabisa kabisa.
Shwari. Habari ya kuangalia watoto haipo.
Hamna tena.
Habari ya kifo haipo.
Hamna.
Habari ya kukuaga haipo.
Hamna.
Nasema kila mauti aga, aga, aga. Sema bye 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 bye. Sema bye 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 bye.
Nikamwambia hivi unakumbuka ulikuwa unaniaga kuniambia waangalie watoto? Akaniambia mimi sijasema hivyo kabisa.
Hajasema.
Sijasema hivyo kabisa. Nikamwambia njoo utakuja kuona SMS kwenye simu, nitahifadhi mpaka utakapokuja.
Yaani mwenyewe hana ufahamu.
Hana ufahamu.
Umeona roho unavyovaliwa? Unavalishwa roho, unaongea hajatujui kwamba aliyekuwa anaongea ni kitu kingine.
Jana walikuwa Terati. Akaniambia mama nitakuja nyumbani usiku. Nikamwambia hamna shida, utafika salama. Wakakosa usafiri. Leo akaingia njiani. Nikamwambia lakini mimi sitaweza kukusubiri. Nitakuandalia tu, mimi naenda ibadani.
Naenda kanisa. Naenda ibadani.
Akaniambia hamna shida, wewe nenda. Leo hii asubuhi kaka yake wanayofuatana amepata ajali pale maeneo ya Seliani Hospital. Mguu imevunjika mara tatu, mguu mmoja. Nikamwambia mshukuru Mungu popote pale ulipo.
Umeona hiyo roho ya mauti iliyo inatembea? Umeona hicho kitu kilichokuwa kinatembea? Kimepigwa kwa mume wake, kimeenda kwenye nani? Maana hiyo roho ilikuwa imchukue nani? Amevunjika mara tatu
Mara tatu amevunjika, yuko hapo Seliani. Akaniambia nenda kamuone shemeji yako. Nikamwambia mimi naenda kanisani.
kanisani. Leo ningeitwa mjane.
Nimwambia mimi naenda kanisani. Habari ya kwenda hospitali siendi.
Simama kwa miguu yako. Mungu aliye hai na kurudishia utukufu na heshima. Pokea heshima, mamlaka na enzi. Mungu, asante kwa kunilindia wanangu wa kiroho. Nimekuwa nikikesha usiku nikiliombea kanisa. Mungu, epusha roho ya mauti zaidi. Utukufu na heshima zirudi kwako. Hata waliokuja leo nakataa vilio kwenye maisha yao, vilio vya ndugu zao, vilio vya wazazi wao, Vilio vya wadogo zao. Sauti yangu iwe sauti ya radi na uwepo wa ajabu. Wape nguvu ya kushinda Mungu, tuvuke mwaka salama tena. Asante kwa ajili ya mwanao aliyepata ufunuo huu. Na Bwana umetenda, amerudi kukushukuru. Pokea sifa na heshima kwa ajili yake, na sifa hizi zirudi kwako. Ushuhuda huu ukawe ushuhuda kwa mataifa, na msiba huo na mateso na huyo shemeji yako Mungu akamponye. Mauti iliyopita kwa mume wako isifanikiwe pia kumuua huyo shemeji